Kuwa. Hivi unamkumbuka Bwana Samson Misago aka Presenters President? Leo tumchambue kwa safari yake, alipotoka, alivyoanguka na kwa nini watu humlinganisha na Millard Ayo. Misago alianza kama radio presenter, akasogea hadi kwenye TV pale East Africa TV, akawa sura ya vipindi motomoto kama vile Friday Night Live, kipindi kingine cha E-News, The Cruise, Power Jam. Bro alikuwa unstoppable kabisa, alikuwa sauti ya vijana wa mjini. Anajua kuwasiliana, ana charisma, ana connection za nguvu kwenye burudani. Alikuwa anampa msanii airtime kabla haja hit mainstream. Wasanii wengi walimkubali, kitaa kilimkubali, kamera zilimpenda Sam. Lakini nyuma ya kamera mambo hayakuwa simple. Kulikuwa na maumivu ya kimaslahi ambayo alikuwa anayapata, stress za kazini na kutotambulika vya kutosha. Misago akajivua, akaamua kuondoka EATV. Hapo ndipo game ikaanza upya. Misago hakulala, alihamia mtaa wa kidijitali, akazindua Sam Misago TV pale YouTube. Hapa ndipo aliachilia madini ya kutosha, mahojiano ya mitaani, habari za burudani bila kupepesa macho, exclusive za nguvu. Ila intaneti haiko kwenye TV, viewers ni mtihani, algorithm ni mbabe linapokuja kwenye swala kupata watazamaji. Sam alipambana, alitoa content non-stoppable, lakini hazikuweza kutosheleza. Watu wakaanza kusema Misago ame expire. Sam hachangii tena kama mwanzoni. Game ilianza kumuuma. Wakati huo upande wa pili kulikuwepo na mwamba kabisa Millard Ayo, kijana mpole mwenye nidhamu anayetoa breaking news exclusive za siasa na wasanii. Ayo TV ilikuwa inapaa kama ndege za Katari. Ikawa Millard ni corporate, Sam ni kijana wa mtaa, au tunaweza tukasema street boy. Millard anatoa breaking news, Sam anatoa drama. Mashabiki wakaanza kuwasambaratisha, kila mmoja akaingia kwenye nafasi yake, lakini comparison zikaendelea. Ukweli Sam ni legend. Alikuja wakati burudani ya vijana haikuwa na mwelekeo, akaleta urban feel ya vijana, akaleta urban feel kwenye TV, akawa sauti ya wasanii, akaleta life ya kitaa kwenye mainstream media. Hii ili alibadiliki, atapewa appreciation za kwake. Millard naye ni icon, amejenga kitu cha kitofauti, corporate journalism, serious interviews, breaking news. Lakini hayo hayamfuti Sam kwa sababu kila mmoja ana njia yake ya kuendesha game. Misago hajakata tamaa, anaendelea kupiga content, anafanya mahojiano, anashirikiana na wasanii wachanga kwa wakubwa, anatoa story kali mitandaoni. Hustle bado zinaendelea kama kawaida, mtaa bado unamkubali na kumheshimu. Maisha ni safari, kuna kupaa na kushuka. Sam Misago alipaa kwenye TV akaanguka kidijitali, akajikusanya akarudi tena. Hiyo ndio spirit ya msela wa kitaa, hustle ya kweli haina script moja. Leo hii Sam Misago si tu mtangazaji, bali ni brandi, ni mentor, ni mfano wa kupambana bila kuangalia nyuma. Wapo waliokuja wakaondoka, lakini yeye bado yupo kwenye game, anaendeleza movement zake kama kawaida. Na hii makala nimeiweka si kwa ajili ya kuwalinganisha kati ya Millard Ayo na Sam Misago, bali ni kuonyesha Appreciation ya kwangu kama Junii kwa hawa malejendi wawili na icon za Tanzania inapokuja kwenye swala la journalism. Asante.